Sasa twende njia ya tatu, wa Samueli wa kwanza sura yake ya 30 18, lakini tutasoma 7 mpaka 8. Tutasimama kusoma neno ya Mungu.
Samueli wa kwanza 30 mstari wa 7 mpaka 8. Inaandikwa,
Mm.
kisha Daudi akamwambia Abiathari,
Kisha Daudi akamwambia Abiathari,
mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa jiwe la mkononi.
Mm. Mm.
Naye Abiathari akamletea Daudi Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
Mm. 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 Je, nikifata jeshi nitawapata?
Naye akamjibu,
Naye akamjibu, utafata.
kwa hakika utawapata, nao ukosi utawapokonya wote.
Pili, utawapata, utawapokonya yote. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya Daudi sasa kupata Biblia sasa akajitia nguvu katika Bwana, kwa hiyo akamtumainia Bwana. Kwa hali uko nayo umtumainie Bwana. Biblia sasa wanaomtumainia Bwana hawatafanya nini? Hawataaibika kamwe. Never. Kama unamtumainia Mungu, kuwe na njia kusiwe na njia, hautaaibika kamwe. Na kumtumainia Bwana ni kuomba. Kumtumainia Bwana, tunapoomba tunamkumbusha nini? Ahadi yake. Kumtumainia Bwana kukumbuka ushindi ya mwaka uliopita. Kumtumainia Bwana ni kwenda kuona watumishi wa nani? Wa Mungu. Ndio kumtumainia. Lakini ya tano sasa, Biblia inasema Daudi sasa akamuuliza Mungu. Kwa hivyo tayari hapa ameomba, hapo tayari ana kumbukumbu ya ushindi, anajua hawezi kufa, kwa sababu hauwezi kukufa bila ahadi ya Mungu kufanya nini? Kutimia kwa maisha yako. Mfalme Daudi akauliza Bwana, nifate hii jeshi nitawakuta? Mungu akajibu mambo tatu. Nasikiliza, kwa Mungu kila kitu inawezekana. Vile Daudi tu alisema namtumainia Bwana, Mungu alikuwa na uwezo ya kuwachanganya wale watu wajirejeshe wao wenyewe. Mnakumbuka kuna jeshi ilikuwa inapiganisha taifa, inaenda kupiganisha Syria, wanataka kwenda kupiganisha taifa ya Israeli. Mfalme na nabii Elisha alipoomba, wakapigwa upofu, wakajiingiza wao wenyewe katikati ya nini? Ya mji. Kwa hiyo wakashikwa kilaini. Mungu alikuwa na uwezo ya kufanya kila kitu, kuwashika wale Waamaleki wajirejeshe kilaini. Lakini mfalme akauliza mambo mbili na Mungu akasema mambo tatu. Jambo ya kwanza mfalme auliza, nifate hii jeshi? Kwa sababu imebeba watoto wangu, imebeba kazi yangu, imebeba mali yangu. Na unajua kabisa kwamba umebebwa hiki na hiki na hiki na hiki, kimebebwa na jeshi ya shetani. Lakini kitu tunafanya, tunaangalia, tunalalamika, tunanungunika. Lakini Daudi akasema pale ya kulalamika na kunungunika, niifate hii jeshi yenye imebeba wake wangu, niifate hii jeshi imebeba watoto wangu, niifate hii jeshi imebeba watoto wangu, niifate hii jeshi imebeba mali yangu, imebeba raha, na nitaikuta. Mungu akamjibu mambo tatu. Akamwambia, pointi ya kwanza uifate, pointi ya pili utaikuta, na pointi ya tatu Biblia ya kusema kwamba watamrudishia, atawapokonya. Ukisikia kumpokonya mtu kitu iko na kataa nacho, utawapokonya yote. Hii maneno tatu naichanga kwa kitu moja, na ndio nataka kuitafsiri hii wiki na wiki ijayo. Kuna watu wanaomba kweli kwa sababu kuna jambo iko. Kuna watu wanakumbuka ahadi ya Mungu kwa maisha yao ni sawa. Kuna watu wanakumbuka ushindi ya mwaka jana, na kuna watu wanaenda kuona watumishi wa Mungu lakini wamefeli kwa pointi ya mwisho, na ndio hatua kubwa sana, njia kubwa inatoa watu kwa majaribu. Ukichanga hii maneno tatu yenye Mungu aliambia Daudi, tunaita kwa ufupi, Mungu alikuwa anamwambia Daudi afanye tendo ya imani. Imani pasipo matendo inafanya nini? Inakufa. Kwamba awafate pahali akae. Umejua kabisa umepokonywa mume wako, wamepokonya watoto yako, wamepokonya afya yako, wamepokonya kazi yako, Wamepokonywa. Unaona kabisa kile ulikuwa nacho kilikuwa kwa mikono kimechukuliwa, lakini unabaki ukilalamika, unabaki ukinungunika, unabaki ukikata tamaa. Mungu akamwambia fata, kama unaniamini mimi lazima fanya tendo ya nini? Ya imani. Ufate kile kitu umepoteza. Inawezekana kuna kitu umepoteza miaka 5 imepita. Inawezekana kuna kitu umepoteza miaka 10 ilipita. Inawezekana kuna kitu umepoteza miaka 3. Hasa kulalamika haisaidii, kuweka mkono kwa chafu haisaidii, kuelezea kila mtu haisaidii. Fuata. Mungu akamwambia uifate, na ukishaifuata utakuta walipata. Ukisoma pale chini, walipoenda kuifuata walikuwa wanaume 600, 200 njiani wakafanya nini? Wakachoka. Tendo ya imani si rahisi. Mara usome kwa Biblia mahali pote Yesu anataka kumponya mtu, Yesu alikuwa anamwambia mtu afanye kitu kweli alikuwa anafanya. Nisikilize. Yesu anakuta kwa kisima katika Yohana, anakuta mtu kwa kisima miaka 37, afanyake nini? Asimamake. Na Yesu akaona huyu mtu amekaa miaka mingi hapa, aliletwa, amebebwa na watu wanataka kubebwa. Maisha ya kubebwa hauende nao mahali popote. Na Yesu akaona kwa sababu huyu mtu amekaa miaka mingi hapa kwa kisima, malaika walikuwa wanashuka, vipofu wanatangulia, viwete wanatangulia, yeye tatizo yake amepooza, hakuna jinsi afanye nini, asimame. Na Yesu akamuuliza, unataka kupona? Na tunataka tupone, na hiyo matatizo tuko nayo tupone. Huyu mtu pale amwambie ndio. Huyu mtu anaanza, unajua Yesu, maybe uelewe, niko hapa, malaika akishuka mimi vipofu wanatangulia, viwete, na sina mtu. We, matatizo yake anaitupia kwa nani? Kwa watu. Na wakati wote utakuwa fulani ndio mbaya, fulani ndio, hautaenda mahali popote. Yesu akamwambia, yeye anamwambia Yesu, kama nashindwa kupona wakati malaika anajitupa, mimi siwezi kufanya nini? Kusimama. Kwa hiyo ndio shida yake, yeye hawezi kufanya nini? Kusimama. Hiyo ndio problem yake. Yesu anamwambia, chukua godoro yako, simama na ufanye nini? Uenda. Unajua kama angeamwambia Yesu uelewe. Miaka hii 37 niko hapa, napendaka kusimama lakini siwezaki kufanya nini? Sasa mbona unaniambia? Yesu yuko anamwambia afanye kile kitu hawezake kufanya. Imani pasipo matendo inakufa. Mtu mmoja alituita Arusha, tulipofanya mkutano Arusha, na mtu mmoja alinjo Kibo Palace imejengwa pale. Mtu mmoja alituita kwa hoteli, tukaenda kula chakula. Ni mhubiri, anasema amebarikiwa na mimi sana, nimefundisha vizuri, amebarikiwa. Sasa akaambia dokta, niko nataka kufungua kanisa kubwa hapa Arusha, kubwa yenye itakuwa na hospitali, itakuwa na mashule, itakuwa kusaidia mayatima. Nikamwambia uko na maono mazuri, maono kama ile ndio Mungu anataka, kwa sababu Mungu ni mkubwa. Mungu ambaye sasa tumuite naye atatufunulia mambo manini makubwa. Mungu sio wa mambo madogo, kakuku kagari ni mambo madogo. Mungu ni wa mambo makubwa. Lakini nikamuuliza swali ndogo, na kwa sasa kanisa iko wapi? Akaambia bado wanatuma ma email Marekani, Ulaya, wanasubiri support. Wakishapata msaada ya pesa wataanza kanisa. Akamwambia umenipotezea muda bure leo. Sasa vipi? Ambia uniharibia muda. Nakwambia kama utafanya tendo ya imani, Mungu anataka kutumika na mtu vile alivyo. Kile uko nacho ndio Mungu anataka kutumia nacho, na kile hauna nacho Mungu hawezi kukutumia nacho. Na hao watu walikuwa na miguu, Mungu alipoambia wafuate, kama wangekuwa vilema Mungu angeshughulika. Lakini kwa sababu walikuwa na miguu, ambia wafuate. Mungu anataka kutumia kwa ile ile tu kitu uko nacho, sio kile hauna nacho. Ukiwa nasubiri kile utapata ndio utafanya, hautafanya hata siku moja. Acha nikupatie mfano. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anatumika chini ya upako ya Elisha. Na sijue watumishi wote wa Elisha, sijue matatizo yao ilikuwa wapi. Au Elisha alikuwa anafunza huyu, sijue, kwa sababu Elisha yeye alikuwa anakutana na mfalme, na mhubiri mwenyewe anakutana na mfalme. Kwa hivyo maisha ya pesa iko nini? Iko juu. Lakini watumishi wote wa Elisha maisha ya kiuchumi ilikuwa wapi? Chini. Sijui juu ya nini. Umoja shoka ikaanguka kwa maji, analalamika. Na unafikiri shoka inaweza kuwa pesa ngapi? Shoka 10,000, analalamika. Huko na mtumishi wa Mungu mwenyewe ni karibu ya rais, shoka inaanguka, unalia. Kuna ile. Wa pili akaenda kupata ukoma kwa kwenda nafuata kwenda nafuata mtu alikuwa na vitu na mali, akaenda Gehazi akapata ukoma. Lakini watatu huyu mwenye kuongelea, huyu mtumishi wake watatu, na Biblia iko na shuhudia alikuwa na sifa ngapi? Mbili. Sifa ya kwanza, mke wake ndio iko na shuhudia wakati alikufa. Anaenda kwa Elisha, anambia mtumishi wako, mume wako, unajua kabisa anaogopa Mungu. Kwa alikuwa anaogopa Mungu, si mzinzi, si mlevi, si mnywaji, hana vituko yoyote. Lakini namba 2 alikuwa anatumika chini ya upako wa nani? Wa Elisha. Lakini alikuwa na matatizo, kula lazima madeni, watoto kwenda shule lazima deni. Maisha yake ilikuwa ya deni, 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 deni mpaka akafariki. Na alipofariki, Agano la Kale ilikuwa nasema kama mtu iko na deni yako aweze kulipa, sheria ilikuwa inaruhusu chukua watoto yake mke wafanye watumwa au wauze. Sasa mwenye deni aliyokuwa anaenda kuchukua kwake, aliposikia baba amekufa, akajua pesa yake haitapatikana. Mama anabaki na watoto wawili. Baba ule mwenye pesa akasema nakuja kuchukua watoto, nataka kuwauza. Angalia, amefiwa na bwana. Kwa kula ilikuwa ni bwana ndio anakopesha, kwa kulipa nyumba ni bwana anakopesha, kwa kusomesha ni bwana anakopesha. Sasa bwana anakufa, matumaini ya kwanza inatoka. Sasa hawa watoto maybe ndio wangemfariji. Sasa hawa pia watoto wanataka kufanya nini? Kuwekwa kwa mnada, kuuzwa. Biblia inasema huyu mama akakimbia haraka kwa mtumishi wa Mungu. Angalia, majaribu hawezi kuisha kama ufanye tendo ya imani kuhusu hiyo jaribu, kuifata. Kulalamika na jaribu haisaidie, lazima uifate. Nimechukuliwa nini? Nimechukuliwa afya, nimechukuliwa amani, nimechukuliwa mchumba, nimechukuliwa pesa. Hatuseme mtu, ni shetani anachukua baraka zetu, na tunaona, unaijua kabisa. Ukiangalia miaka 5, miaka 4, kulikuwa furaha fulani ilikuwa nayo, lakini imechukuliwa, imebebwa. Lakini unabaki pale kulalamika, unabaki pale unakubaliana na hali. Mungu akamwambia Daudi, ufate. Hapana kukubaliana na hali negative, uifate. Biblia inasema huyu mama akaenda kwa mtumishi wa Mungu, akamwambia mtumishi, bwana wangu, unajua mtumishi wako mwenyewe alikuwa anaogopa, alikufa na alikuwa na madeni mingi. Na Biblia inasema kitabu ya Matendo, kitabu ya Warumi, Biblia inatukataza kuwa na madeni. Biblia inasema tusiwe na deni ya mtu yoyote isipokuwa deni ya upendo. Maisha ya madeni ni mbaya, kwamba kwa kula kitu ni deni, kwa kununua kitu ni deni, ni mbaya. Biblia inasema sasa wanataka kuja kuchukua watoto wawapige mnada. Mtumishi wa Mungu akamwambia, na hii ndio watu wanataka kusikia, lakini hii ya kwanza haibadilishe maisha ya watu, lakini ndio watu wanataka kusikia sana. Mtumishi wa Mungu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Lakini kabla mama hajajibu, mtumishi wa Mungu akajua amempatia jibu fake, amemuuliza swali fake. Watu wanataka kumfanyia. Unajua mama, kama mtumishi wa Mungu angeacha, ungemwambia lipa madeni yote, kisha utupatie chakula, utulipie nyumba, maisha ifanye nini? Iende mbele. Lakini mtumishi wa Mungu akajua amempatia swali lisiyofaa, akabadilisha kabla hajajibu, na akamuuliza, na una nini? Hata uko na shida, lakini una nini? Vitu ya kupewa habimsaidii mtu kwa sababu havina uchungu, unaweza kuvitumia ovyo ovyo, lakini vitu ya kutokea jasho vina nini? Vina uchungu. Akaona vitu ya kumsaidia haitambadilisha, haitampeleka mahali popote. Na akamuuliza, hata huko nalalamika watoto wanataka kubebwa, bwana amekufa nini, lakini una nini? Mama akamwambia mtumishi wangu, kama ningekuwa na kitu singekuja.
Singependa kujizalilisha. Nakuja kwako kwa sababu sina kitu, lakini akaishia kule mwisho. Sasa nina kachupa tu kadogo kanini ka mafuta. Unajua kwa nini mafuta kwako hakuiona ya maana? Kwa sababu hakuona inaweza kumsaidia kitu cho. Unanisikiliza? Na chochote kile uko unapata kwa mikono yako, kama uione ya maana, haiwezi kubadilisha kitu kwa maisha yako. Na kama hata ni 10,000 ndio uko unapata, ukiona ya maana, inaweza kuleta kitu kwa maisha yako. Mungu anabadilisha maisha ya mtu na kile mtu alicho nacho, lakini anakifanyia tendo ya nini? Ya imani. Lakini watu tuko nataka maisha yetu ibadilike na kile hatuna nacho. Kwa hiyo wakati walikuwa na mume wake walikuwa wanapata kale kachupa kama mafuta, lakini haingesaidia chochote kwa sababu si kitu. Mchana hapa kuna mtu mmoja sitataka amenipigia simu, alikuja hapa siku mbili ilipita, nikamwambia atakutumia kapesa kidogo leo. Sasa mchana akanipigia simu, nikamtumia kwa M-Pesa, nikamwambia naona umeona ile, nimekaona. Kwa hiyo haiko kitu. Mara moja nikajua haiwezi kumsaidia kwa kitu chochote. Kitu yote aone ni kitu, haiwezi kupeleka mahali. Na kitu yote hata kama ni ndogo, ukiona ni kitu, inakupeleka mahali. Nabii hakumpatia pesa, nabii hakufanya chochote, akamwambia tu sasa, kwa sababu uko na chupa moja ya mafuta, na una 10,000, una 50,000, una 100,000, ni kitu. Nakwambia kama uone 100,000 kitu, hata ukipata 1,000,000 haitakusaidia, hautaiona kitu. Akamwambia enda kuchukua watoto wako wote mwingie nao ndani ya nyumba, omba majirani machupa, msikule hii mafuta vile mnaikulaka kila siku, na mwanze kuimimina, muimimine. Kwa hiyo wafanye tendo ya nini? Ya imani. Kila kilipotea kimepotea, lakini tunakipata kwa tendo ya imani. Walipomimina, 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 mitungi yote ilipojaa mafuta ikaacha kufanya nini? Kati. Nabii akamwambia sasa, this time ya mkule mwende kufanya biashara, mlipe madeni yenu. Ndio Mungu anamwambia Daudi, fuata imani pasipo matendo inakufa. Hii mwaka ni mwaka tunaenda kufuata kila kitu tulipoteza. Kila kitu kimeshikwa kwa mikono ya shetani. Inawezekana utumishi wako imeshikwa miaka mingi. Inawezekana ndoa yako imeshikwa kwa miaka mingi. Inawezekana kazi yako imeshikwa kwa miaka mingi. Inawezekana biashara yako imeshikwa kwa miaka mingi. Familia yako imeshikwa. Sasa tuhitaji tu kulala, oh, watoto, oh, tufate. Tufate. Lazima na kufata ni tewa. Na ndio nakwambia walienda walikimbia 600, lakini wakachoka 200. Wakati, nimetafuta wewe, nimefanya mwezi mzima, nimefunga. Pata mpaka uifikie. Nini umepoteza? Nini kimekimbia kwa maisha yako? Nini kimepotea kwa miaka mingi kwa maisha yako? Sasa imani pasipo matendo is dead. Na Mungu atumike na kile hauna. Hata Musa walipofika mbele ya bahari ya Shamu, Musa anataka Mungu afanye muujiza, lakini Mungu anamuuliza una nini? Kama hauna chochote, Mungu afanye na wewe chochote. Na kila asubuhi, kila mchana Mungu anaangusha kitu chochote kwa mikono yako. Lakini tatizo mbaya, mtu chochote kinaanguka, yeye anaona kidogo, anasubiri kubwa. Na Mungu atasevu maisha yetu, tuna kile kidogo tukifanyia tendo imani. Biblia za Mungu, Musa akamwambia, nina fimbo. Na hii ilikuwa tu fimbo ya kawaida yenyewe alikuwa anatembeza nao na kondolo ya baba mkwe yake. Lakini Mungu, na hiyo hiyo fimbo kidogo, na hiyo hiyo kitu kidogo. Nakumbuka wakati fulani nilianza biashara fulani, nilipoacha udaktari, nilipoacha uchungaji, na niliteseka sana. Anza kumwambia Mungu, sasa nitaishi namna gani? Itakuwaje? Mungu akamwambia una kazi. Akamwambia kazi gani? Uniambia niache udaktari, umeambia niache uchungaji, kanisa nikuwa na hasa kazi gani niko nayo?
Mungu akaambia, wewe unakutana na kina nani? Akaambia mimi marafiki yangu wote ni mapasta. Sasa basi una kazi na ni kazi nzuri zaidi. Akauliza mapasta wanapenda nini? Sasa mapasta wanapenda suti. Kama basi hiyo ni kazi tayari nimekupatia. Nilipopata tu ile ufunuo, najua kule mbele utaona wakati walifuata, walikutana na mtu wa kuwaelekeza njia. Watu wanapata vitu lakini wanakosa watu wa kuelekeza, na wengine hawataki kuelekezwa. Hiyo hiyo wiki nikapokea suti mbili kutoka Italia ya kufanana, nimetumiwa, niko mhubiri, ya mimi nivae inipendeze. Lakini nakumbuka kile Mungu alisema, uko na kazi. Na suti mbili si ni vitu ya kawaida tu, ni vitu ya upuuzi tu. Na nafikiri Mungu ingekuja kala mbili tofauti, akili ingefunguka. Yote ilikuja kala moja, design moja, size moja. Kama vile wandugu yetu hao. Mnajua mapadiri wanakuwa na nguo mingi sana, mnajua? Lakini akiwa na suruali iko na 20, hii kala usijue kama iko na nguo mingi. Sasa unamwona kila siku anavala tu suruali, inabadilishwa iko mingi. Waonekane kama wako maskini, kumbe ni matajiri. Kweli. Sasa ilikuja suti mbili blue, kala moja, design moja, size moja. Nikaenda navaa moja kanisani, nilienda kuhubiri. Nilipohubiri kwa hiyo kanisa, mtoto wa mwenye kanisa yeye hakuwa anabarikiwa na mhubiri, anaangalia suti wa akaambia nataka hiyo suti yako. Akili ikafanya haraka, ikamwambia suti hautaweza, bei ni ya Ulaya, hii si ya China, hii si ya Dubai, inatoka Europe. Akamwambia bei yote tanunua, akamwambia dola 500. Akanunua kwa dola 500. Akili ikafanya kazi haraka. Nikauliza yule alinitumia suti, hiyo suti ulinunua kwa pesa ngapi? Akamwambia dola 55. Na mimi nauza kwa dola 500. Nikaanza kuagiza suti. Tumevalisha watumishi wengi kwa nchi mingi. Tuliacha tu hiyo shughuli kwa muda mrefu, na haikunizuia kuhubiri, haikunizuia kuanza kanisa. Na unafundisha na amani, hausumbuane na mtu yote, hautauza maji, hautauza mafuta, hautauza vitambala, hautauza fimbo ya Musa. Lakini imani, nilikuwa na uwezo ya kuipuuza. Ni suti ngapi? Moja. Biblia inasema tusidharau mwanzo mdogo. Mungu anataka kuanza na mtu pole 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 kusudi kuwe ushuhuda. Shetani ndio anataka unalala maskini, kesho magari inafanya nini? Inajaa pale. Basi nakubadilishe na kuchanganya akili. Lakini Mungu anataka kwenda na mtu step by step. Sasa kwa hivyo nasema tunataka kuongea pointi tatu kwa ukubwa kwa neno ya mwisho. Lakini hiyo neno ya mwisho ni kitu inaitwa tendo ya imani. Kama tunaamini Mungu, lazima tufanye matendo. Nikiwa maskini nianze kufanya tendo ya kunitoa kwa nini? Kwa umaskini. Nasimama pale Mwenge, nauza maji yangu, nafanya hiyo. Tunaamini, angalia. Si tumeanza kanisa, si mko si tumeanza kwa nyumba. Si tumeanza kwa nyumba yangu, ni kweli hao? Tumeamini Mungu amesema, tumeanza kwa nyumba. Tumetoka kwa nyumba, tumeenda kama tuko hapa. Na kesho yake kwa sababu tuko unafanya matendo, hatua moja na nyingine itafanya nini? Itaendelea. Lakini kama tungeendelea pale Baba fungua, Baba tenda, Baba ujizirishe, naitwa ukumbi peke yake, naitwa watu, tungekuwa tu pale na hakuna siku ya ushiriki ingefanya nini? Ingeanza. Sasa imani pasipo matendo inakufa. Lakini unapopiga matendo inahitaji kujua matendo ina hatua ngapi? Tatu. Hatua ya kwanza, uifate kile kitu ulipoteza. Uifate kile kitu tunaambiwa. Usikae tu Mungu alisema, uifate. Namba 2, ukishaifata Biblia inasema utafanya nini? Utaikuta. Lakini makosa, vitu vyote vile Mungu ametupatia viko kwa mikono ya shetani, kwa sababu shetani alitunyang'anya kila kitu kwa bustani ya nini? Ya Edeni. Sasa unapotaka kuanza, hata ukiikuta lazima umpokonye Kwa kumpokonya hayo, kwa hiyo natangaza nini? Vita. Ni vita. We lazima kuwe na tendo ya imani, na imani pasipo matendo unakufa, inakufa, haitazaa. Kama ni umaskini tumeletewa na sisi ni matajiri, lazima tufanye tendo ya imani. Anzisha kitu fulani, pambana, pambana, pambana. Utapoanza kuifata, haujui utaikuta kama baada ya mwezi mmoja, haujui utaikuta kama baada ya mwaka mmoja, haujui utaikuta na kuikuta hujaipata, unaiona. Lakini kuanza kuitoa sasa, kwa sababu ni maadui walichukua watoto yao, ni maadui walichukua wake zao, ni maadui walichukua mali yao. Sasa watu ndio wafika tu wanawaona Daudi na jeshi yao wanawarudishia. No, ni kupigana, kupigana, kupigana mpaka wakawapokonya kila kitu. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.